Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu cha wanawake na jamii, na kama ilivyo ada, sisi tunaongelea kuhusu masuala ya wanawake na jamii katika bara letu la Afrika, hususan kanda yetu ya Afrika Mashariki. Zipo namba katika skrini yako ambapo ukitaka kuwasiliana nasi unaweza wasiliana nasi kupitia nambari hizo, na pia tunao wageni leo katika studio ambao tutakuwa tunajadiliana kuhusu mada ambayo tulianza wiki iliyopita kuhusiana wanawake na mitandao ya kijamii. Karibuni sana wageni wetu, pengine mkipenda kujitambulisha kabla hatujaendelea na mada.
Ndio, kwa majina naitwa Rabia Yusuf kutoka chuo cha Afrika. Yeah.
Karibu sana dada yetu Rabia. Naam.
Na naitwa Najma Adam kutoka chuo cha International University of Africa.
Okay, karibu sana dada yetu Najma ambayo leo ni mara ya kwanza tulikuwa naye dada yetu Rabia wiki iliyopita na tukaweza kuanza hii mada na mpaka pale tulipofikia bado tutaendelea naye mpaka mwisho wa mada hii. Mpenzi mtazamaji, kama tulivyoanza hapo awali, tulianza kuongelea kuhusu mwanamke anavyoathirika na suala la mitandao ya kijamii. Tulivyoanza wakati uliopita, tulianza na kuanza kugawanya wanawake katika makundi matatu, tukawagawanya katika umri wa miaka 15 hadi 18 ama 20, katika kuanzia umri wa miaka 18 hadi ama 20 hadi 30, na kuanzia umri wa 30 kwenda kuendelea juu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hapo ipo, yani wapo wanawake tofauti wenye nia tofauti na wenye mienendo tofauti, hususan katika masuala ya mitandao ya kijamii. Sasa pengine tulivyoachia, mpenzi mtazamaji, katika wiki iliyopita tuliachia katika suala la ama kundi la wanawake kati ya miaka 18 hadi 20 ama 20 hadi miaka 30 kunradhi, na sasa hii tungependa kuendelea na pale tulipoachia, maanake mada hii ni lazima tuweze kuongea. Wanawake wanaathirika sana kila uchao, ndoa zinavunjika, mambo hayaendi sawa, mengine yanaenda sawa, mengine yanaenda sawa, lakini pengine tuendelee na hili swala.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwanza nataka kujua pengine nyinyi mkifikiria, ambao najua nyinyi huu ndio umri wenu, kama sijakosea, huu ndio umri wenu, miaka 18 hadi 30 hapo, sivyo?
Ndio, ndio. 30, yeah, ndio.
Sasa pengine mkifikiria nyinyi ama kimawazo yenu nyinyi, katika huu umri mwanamke anafuata nini katika mitandao ya kijamii? Tuanze na dada yetu Rabia.
Ndio, tukianza na upande wa faida, tunafata elimu.
Naam. Naam.
Kwanza elimu kama ulivyosema, kuna inspirational quotes, motivation.
Mhm. Mhm. Mhm.
Labda mtu unaweza ukakutana na tatizo juu ya kitu fulani, inaweza ikawa ni maradhi juu ya afya.
Mhm. Naam. Naam.
So unaenda kwenye mitandao kwa ajili ya kutafuta elimu juu ya hilo suala linalokusibu.
Okay.
Inaweza ikawa wewe ama inaweza ikawa mtu yoyote wa karibu yako, familia ama marafiki.
Okay. Kwa hivyo yani yule anaenda kutafuta pale manufaa ya kielimu na kiafya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naam, dada yetu Najma, pengine una mawazo tofauti.
Na kwenye umri kati ya miaka 18 mpaka 30,
Naam.
huo ni ujana.
Mm.
Na katika ujana tunakutana na mengi. Hasa unaweza ukakuta labda msichana pale anakuwa kwenye mtandao wa kijamii, like anakuwa anataka attention.
Mhm.
Unakuta labda anapost, aangalie wangapi wananikomentia, wangapi wata like.
Kweli. Kweli.
Hiyo ni namna moja ama nyingine ya kutaka nini? Attention, kuvuta attention za watu.
Naam. Naam.
Unaona?
Mhm.
Watu kumuongelea, unajua huyu binti siku hizi anaposti hivi, anapendeza, anavaa hivi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ya hivyo.
Na nafikiri hilo ni suala kubwa ambalo linatuathiri sisi wanawake, yani dunia nzima, kwamba nataka mtu fulani anione leo nimevaa hivi, nataka mtu fulani leo anione na kiatu changu hiki,
Na ni kweli. Ya, ni kweli. Islam.
Yeah.
anione Mhm.
Makeup fulani.
Yeah, leo nimekula aina fulani ya chakula.
Naam.
Leo nimetembelea sehemu fulani.
Naam.
Hivyo attention.
Kwa hivyo mtu anaenda kuitafuta kutoka pale social media, angalia atapata likes ngapi, angalia watu wangapi wata comment.
Na comments.
Comment.
Na ufikiri hili ni jambo zuri ambalo pengine mwanamke anafaa liendeleze ukiangalia.
Kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawa ni zuri na baya.
Kwa sababu ukiangalia pale kwenye comments, mtu atakwambia labda umependeza, mtu atakwambia labda punguza hichi kitu unachofanya sio vizuri.
Naam. Naam.
Lakini kitu kingine inakuwa kama distraction.
Okay.
Inakuwa distraction, unaanza kusumbuliwa sumbuliwa.
Naam.
Maybe sometimes unaweza ukakosa muda wa kuwajibu, lakini inakuwa ni usumbufu.
Okay.
Usumbufu, na kuna watu wengine yani unamwambia labda mimi hivi hivi, lakini kwa sababu umeshamfungulia ule uwanja kwamba amekuona wewe ni mtu wa aina fulani, unakaa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo yani umemfungulia ule uwanja, kwa hiyo anakuwa anakusumbua hivyo, yani hiyo inakudistract.
Yani unafungua milango mwenyewe, unakaribisha watu,
Mila ya alafu bado
Yeah.
njooni munipatie comments za kunihusu mimi mwenyewe.
unairudisha.
Yeah.
Ni kweli.
Naam, kweli hilo.
Ni vizuri, inaweza ikakurekebisha ama inaweza ikakuharibu hivyo.
Okay. Pengine na katika hili swala hili kitu ambacho nimeweza kuona ambacho kimekuwa kikinifurahisha kiasi ni kwamba unaangalia watu wana njia tofauti za kutafuta attention, sivyo?
Ya, ni kweli.
Lakini katika karne ya sasa njia ambazo watu wanatafuta attention, kwanza nataka mifano yenu kwanza kabla sijaingilia katika mifano yangu. Nyinyi mnavyoona mwanamke anatafutaje attention katika social media?
Katika social media kujivua mavazi, nusu uchi.
Okay.
Kujipamba sana.
Kuonyesha mimi najua kufanya winged eyeliner.
Ya yani kwenda na wakati.
Yeah. Aslan.
Kwenda na wakati, ya.
Aha, kweli.
Kwenda na design mpya zilizotoka. Like mimi leo nimevaa style ya Beyonce aliovaa last time.
Nimependeza,
Yeah,
Yeah.
mnione vile ninavyokaa.
nimependeza. Yeah, nimependeza.
Na sijui kama mmeweza kuona hili jambo ambalo mimi ndio hivyo sasa limenifurahisha, la kwamba mwanamke akipost sura yake tu, hata tusiangalie mambo mengine ya mavazi, amepost sura yake tu.
Yeah.
Yani leo nimepost kama mimi Naila Hamis nimepost sura yangu, alafu kesho ni post motivation ama ni post la dini ama ni post anything. Mnaona kama kuna tofauti kubwa kati ya
Sana.
Sana.
watu hawa, yani post zangu mbili hizi, moja itapata likes nyingi na nyingine itapata
Nyingine.
12, 10 na range hapo.
Yeah.
hapa nyingine nitapata zaidi ya 100 kwa sababu ya sura yangu. Na nafikiri hili ni jambo ambalo linaathiri wanawake wengi sana.
Yeah, sana.
Sana.
Maanake ukiangalia mwanamke ndio mimi hapa, nataka kila mtu anione, basi nataka zile likes, najipeleka nikafanyeje, ambayo si sawa kwa
Na comment.
Yeah, ni kweli.
mwanamke, na ni jambo ambalo tunafaa tuliangalie hususan katika mitandao ya
Yeah.
Sisi.
kijamii.
Yeah.
Sasa pengine jambo lipi lingine apart from tukiangalia kwamba wanaenda kutafuta attention?
Kitu kingine mi naona labda ni entertainment, burudani. Labda unakuta wewe kuna celebrity ambayo unamfuatilia, labda wewe unafuatilia mwanamuziki fulani na unataka kujua katoa nyimbo gani, so unataka kuona nyimbo imetokaje, video imekuwaje, ni yani ni aina ya burudani.
Naam.
It's kinda
Naam, kweli. Kwanza hususan katika kanda yetu ya Afrika Mashariki, mambo ya Instagram. Ni kweli burudani nyingi.
Wacha mimi niongezea burudani ya kwanza, udaku.
Ya kwanza.
Kweli kweli kweli.
Umbea.
Naam.
Mi siwezi nikaweka bando yangu yani bure bure tu alafu eti nikaangalia motivational quotes. Ndio nitapitia pitia, lakini lazima niende
Yeah, motivation post peke yake it's
Huo ni Rabia
kwenye account.
boring.
anaongea. Okay, Rabia na Najma wamesema wakiingia hawawezi tafuta motivational talk.
Hapana, mimi na
Ndio nyinyi mnapatia wenzenu likes 12 alafu kwenye motivation, sio?
hapana.
Alafu 100 kwenye udaku na umbea.
Hapana, tunaongea ile generally wanawake ndo, yani ndo kitu tunachofuata kule.
Okay.
Kama sio fame, kama sio relationship, mahusiano, ni udaku, umbea.
Kweli. Naam.
Na kama unavyojua udhaifu wetu wanawake, iwe mama, iwe mtoto, iwe mzee, udaku,
Naam.
Udaku.
umbea, kufuatiliana, kushushuana, sijui kusutana, hiyo ndo kazi yetu.
Lakini kwa nini?
Unakuta Naila, unakuta mtu hakujui, hakujui kabisa, lakini kupitia ule mtandao wa social media, wewe mwenyewe si ulikuwa unatafuta fame, ume announce maisha yako kule kote, si ndio?
Aha, naam, endelea. Naam, kabisa.
Lakini kupitia yale maisha ambayo hata ye hajawahi kuyaona hivi, lakini ameona kupitia ile mitandao, atakusuta, atakuchambua kuanzia A mpaka Z na hakujui.
Na hakujui, hajui umeishi vipi, hajui umetokea wapi pale maisha yako.
Yeah.
Lakini pengine kwa nini wanawake kwanza, kwa nini wanapenda kwenda kujianika maisha yao? Okay, number 1. 2, kwa nini wanapenda kuchambana mbele kila mtu aone kwamba nimemchamba mtu fulani, kwamba nimemkosoa mtu fulani kwa namna hii na hii?
Mbele ya kila mtu.
Kwa nini wanawake wanapenda kufanya jambo kama hilo?
Hii kunani kutaka kuweka wazi ama kudhihirisha maisha yako kila mtu ajue. Mi naona ni namna moja ama nyingine ya kutaka attention.
Okay.
Unaona eh? Kwa sababu mtu anasema leo nilienda labda hotel fulani nzuri sana.
Mm. Mhm.
Okay, mwingine ataichukulia ile positive way, atasema yeye amependeza, ana have fun, vitu kama hivyo.
Mhm. Mhm.
Lakini mwingine atakuwa anaona ana ule wivu, unajua yani binadamu hatufanani.
Naam.
Yeah, ni kweli.
Atasema kwa kuwa yani ana masifa, anapenda kujionyesha. Yani kwa kuwa tu ameenda kwenye sehemu kama hiyo, labda ndio anaona amefanya kitu kikubwa sana, so atakuja mwambie acha masifa, ama mwambie amtolee neno kubwa kali.
Naam.
Yeah, ndio maana unakuta yani vitu kama hivyo vinatokea.
Lakini okay, fine. Pengine kimtazamo wenu nyinyi mnaona mimi Naila leo nimekuja nimejipost katika mtandao ya kwamba nimeenda zangu katika hoteli fulani, nikala chakula fulani, yani nikajiweka kabisa, nimevaa nguo fulani, nimekula nini, nimevaa viatu gani, nimeenda mahali fulani, niko na nani, vitu vyote hivyo nikaviweka katika mtandao nipate likes and everything. Mtu akija akinichamba kama vile acha masifa and so on, yani pengine kama nyinyi mnafikiria kwanza, je, huyu mtu anaifanya hivi anafaa akosolewe ama tu anafaa aachwe aishi maisha yake?
Mi naona anafaa aachwe aishi maisha yake, kwa sababu sio kila mtu anayepost anapost kwa ajili ya fame ama kwa ajili ya zile likes.
Okay.
Mtu mwingine tu yuko hivyo, yani ni kitabu kilichofunguka, sio kwa Kiingereza tunasema open book, kwa sijui tena lugha yetu ya Kiswahili ilivyo.
Yeah, elewa.
Yani maisha yake yako wazi.
Wazi. Yeah.
Kwa hiyo sio kwamba anajionyesha, ni yake, sio kujionyesha, yani hivyo tu, yani inatokea.
Ama kucreate ile memories ya
Yeah. Yeah, ku create
Yeah,
kumbukumbu katika social media.
memories, na hamna sehemu nyingine ya ku create memories kama kwenye social media.
memories.
Kwenye simu itaibiwa, memory card sijui hivyo.
Lakini utafungua akaunti yako kwenye simu nyingine utaendelea.
Utaweza kuendelea na maisha.
Utaendelea, utazikuta.
Okay, sasa pengine tukirudi katika suala ambalo umelitaja hapo awali katika mambo na mahusiano, relationships katika social media. Hili ni jambo ambalo limekuwa likiendelea sana hususan katika karne yetu ya sasa na mambo ambayo yanaendelea hapa Afrika. Pengine okay, tulianza last time, yani wiki iliyopita tuliongelea kwamba dada yetu Rahma alisema ni inawezekana, sivyo?
Yeah. Yeah, inawezekana.
Na dada yetu Rabia ukasema ni jambo ambalo haliwezekani.
Yeah.
Pengine dada yetu Najma, kimtazamo wako unaona jambo la mahusiano kupitia social media ni jambo ambalo linawezekana ikawa uhusiano wa ukweli ama ikawa si ukweli?
Mimi siwezi nikasema inaweza ikawa ni ukweli ama si ukweli.
Okay.
Unajua sisi kama wanawake tuna nyoyo dhaifu.
Ni kweli.
Yaani inategemea tu na ile jinsi mwanaume atakavyokuseduce. Unaona? Kuna wanaume wengine wana convincing power. Anakuambia yani kama atakununulia dunia na yani kuna jinsi mwanaume anakuambia and you totally become a fool.
Na unaamini yani umeingia kabisa.
Yani kuna jinsi tu anakuambia. Okay, mimi kwa upande wangu naona kweli kweli naona hizo relationships
Okay.
Zipo, yeah.
zipo. Lakini pia ni sio vizuri sana kudate mtu ambaye humfahamu, hujui mengi, umemuona tu, hauna uhakika kwamba anachoongea ni cha ukweli, labda umemuona tu amepost, hujui uhalisia wa maisha yake yako vipi.
Naam. Naam.
Unaona eh?
Kweli.
Yani ni maneno tu anayekwambia kwamba yani ni tone tu anatumia kukuseduce wewe, huwezi jua yuko vipi, yani deep down him huwezi jua yukoje.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo yani mimi kwa upande wangu sio zuri, kwa sababu unakuta wasichana wengine anatumiwa ticket, okay, anakuwa na mawasiliano na mwanamume, anamtumia pesa, pesa nyingi, anasema basi anza kujenga ama nunua gari.
Unaona kwamba ni jambo ambalo watu hawafai kuliendekeza. Naam. Naam.
Unajua sisi wanawake ukikuta yani mwanaume anakupa kiwango kikubwa sana cha pesa, unasema okay,
Huyo ndiye yeye.
Tunapenda affection yani.
labda yeah, unasema labda
Too much affection.
Tuseme tu ukweli. Hapo tuna tamaa ya pesa.
Aha.
yeah, labda ana malengo makubwa na mimi kwa sababu vitu anavyonipa ni vikubwa.
Naam.
Okay, inafikia kipindi anakuambia basi njoo na kutumia tiketi ya ndege uje tuonane. Wewe kila siku tunaongea tu, ina maana wewe hutaki kuniona kweli? Sasa na wewe kutokana na vile vitu ulivyotumia vingi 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 unashindwa kusema hapana. Unaona? Unasema okay, tunaweza tukameet. Unaenda unakutana na mtu, ndo tunasikia many cases unakuta wanawake wameuawa ama viungo vya mwili vimechukuliwa, ama ni kwa sababu ya hizo relationship.
Mwingine anadhalilishwa.
Kwa sababu ya tamaa kupitia mitandao ya jamii.
Yeah, unakuta video chafu zinarushwa mitandaoni kwa sababu ya tamaa na hizo relationships za kwenye social medias.
Naam. Okay. Na hilo ni jambo ambalo halifai hususan maanake hapo sasa mwanamke kama ulivyosema kudhalilisha na mambo na video chafu ambazo yani Ni afadhali ya kwamba uweze kumjua mtu kupitia
Hasa.
Mm.
yani ile moja kwa moja badala ya kumuona kupitia social media.
Yeah, mnajuana.
Yeah.
Yeah.
Na watu wengi pia kama umenotice ni kwamba nikitaka kuolewa na mtu fulani ama mtu fulani akitaka kunioa, jambo la kwanza ambalo nitatafuta ni social media yake.
Social media.
Na watu wengi wana uongo,
Mm. Yeah.
Yeah, ni kweli sana.
wanaweza post vitu ambavyo havipo.
Ah, vipo.
Hata ukiangalia kwenye profile yake unakuta mtu labda ameandika niko Canada, lakini hayuko Canada, hayuko Canada.
Siku hizi kuna Photoshop.
Aha.
Ameandika niko Canada, niko self employed, lakini kumbe hamna.
Amna.
Labda ni mtu tu hana hata kazi, lakini ndio hivyo tunakuta, yani tunaamini vitu anavyoandika pale.
Naam. Kweli.
Ya, cha kuongezea hapo, mtu ukiingia katika mahusiano na mtu ambaye tayari alishakuwa kwenye social media, yani mmekutana kwenye social media, mahusiano yenu yote, yani yote mtakuwa mkianika katika social media, iwe ugomvi, iwe mkiwa na furaha, iwe hichi iwe hichi.
Naam.
Hata mtoto akizaliwa atazaliwa ndani ya social media. Kwa nini? Mmekutana ndani ya social media.
Naam.
Mm.
Ya, so unakuta ni hivyo, yani mna expose kila kitu ambaye mwishoni haina faida katika mahusiano yenu, bali inaleta hasara.
Hata hivyo
Kiumbe kidogo unakijulisha katika mtandao cha nini?
Mm.
yani mnaongeza kila mtu aje aangalie vile mnavyoishi maisha yenu.
Yeah.
Mm.
Mkikosana leo ni Naila amejua, mkipatana kesho Naila
Mm.
Wamejua.
amejua.
Inamwathiri sana mtoto kipindi akikua, alafu anakuja kuangalia peji ya mama, anakuta vitu kama vile kumbe mama alikuwaga hivi, kumbe baba alikuwaga hivi.
Naam.
Ni vitu ambavyo yani vinaathiri sana.
Na akiangalia chini anakuta comment mama na baba walivyokuwa wanatukanwa. Hivyo.
Matusi ya nguoni, mtoto anakuwa yani
Hapendi mambo kama yale na kuwa na mazingira hayo.
ama saa zingine inamdharaulisha, inadharaulisha wazazi.
Yeah.
Naam.
Mtoto anasema sasa mimi ni mheshimu kwa nini? Mtu baki anamtukana, mimi kwa ni nani?
Kweli.
Mm.
Kweli.
Kweli jambo ambalo linafaa liangaliwe kwa undani zaidi, hususan katika malezi na katika familia.
Mm.
Kama tunataka kujenga familia, ni tujenge katika misingi inayofaa, si misingi ya mitandao ya
Ndio.
Ya mitandao ya.
kijamii. Sasa pengine tukiendelea pia katika hili swala la mitandao ya kijamii, wanawake bado wanaweza kupata faida nyingi kupitia mitandao hii. Sasa kama tulivyoanza tu, umetaja mambo ya afya, ukataja mambo ya elimu.
Afya, elimu.
Sasa pengine tukiangalia katika swala hili la elimu na afya na mambo mengine ambayo yanaweza kuendeleza mwanamke, je, anaendelezeka vipi ama anafaidika vipi kiasi cha kwamba anaweza kunufaisha jamii?
Ya, kama tunavyojua katika mambo ya afya, wanawake ndo tunaongoza kwa maradhi.
Okay.
Ya, tunaongoza katika kupata maradhi kiurahisi yani.
Naam. Kweli tuna mambo mengi sisi kama wanawake.
Ya, kama unavyojua dada Naila, wewe ni daktari na unaelewa zaidi kutuliko hapa.
Naam. Naelewa vizuri. Naam.
Ehe. Yani sasa ndio hivyo unakuta, alafu maradhi yetu mengi sana ni hatuwezi hata ukakutana na daktari hivi huwezi ukamuelezea free hivyo yani inakuwa shida.
Inakuwa shida.
So unakuta kwenye mtandao daktari umjui, lakini yes ni daktari, amespecialize kuwa daktari.
Kweli. Naam.
Unamuelezea, unamfuata DM yake, direct message yani unamuelezea nina hichi na hichi na hichi.
Naam.
Yani uko free, utamuelezea kila kitu. Mwisho anakutatulia. Yeah, anakutatulia yani kwa uhuru kuliko ungeenda kukutana na daktari hivi yani face to face, yani unashindwa kujielezea vizuri.
Naam. Okay. Lakini zipo, unajua, okay, tukiangalia katika masuala ya afya kuna mambo mengine ambayo yatakuhitaji wewe kama mwanamke ama wewe kama mgonjwa uweze kwenda kumuona daktari moja kwa moja. Mambo ya x-ray, mambo ya CT scan, lazima uweze kuweza kumuona daktari moja kwa moja.
Yeah, ni kweli.
Yes, ina faida ya kwamba unaweza kujipatia uhuru, lakini kwanza kuna mambo mawili ambayo pengine ningependa kuwajulisha, hususan mtazamaji na pia sisi, mimi kama daktari.
Yeah.
Si kila mtu anayesema ni daktari ni daktari.
Yeah, okay.
Si kila anayesema daktari ni daktari.
Ni daktari
Wapo ambao sawa wanaaminika na wapo ambao wanajiita madaktari na sio madaktari.
na sio madaktari.
Ushaona? Sasa yes, kuna uhuru wa kuongea, lakini pia kuna ile riski ya kwamba atakuwa anakudanganya ama atakuambia mambo ambayo sio.
Ndio. Acha. Mambo ambayo ni kweli. Okay.
Okay. Sasa tukiendelea, pengine tumetaja tayari afya, pengine kielimu, ama mnaonaje mwanamke anaweza kufaidika?
Kielimu ni wanawake tunajifunza mambo mengi sana kwenye social media. Vitu kama lifestyles. Tunajifunza mambo mengi sana. Lifestyles, fashions, cosmetics, vitu kama hivyo yani tunajifunza.
Okay. Okay.
Vitu kama mapishi, yani ni elimu, ni general knowledge.
Elimu ya kila kitu,
Yeah, elimu.
Yeah, ni general knowledge.
sio? Ambayo
Bila kusahau elimu ya dini.
Yeah, pia elimu ya dini.
Okay, mpenzi mtazamaji, tuweze kupata mapumziko mafupi, tutarudi tuendelee na mada yetu ya mwanamke na mitandao ya kijamii. Sende mbali. Na mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu cha Wanawake na Jamii. Tukiendelea na kipindi chetu kama tulivyoanza katika awamu ya kwanza, sasa tuko awamu ya pili.
Yeah.
Awamu ya kwanza tumeweza kuongea kuhusu umri wa kuanzia miaka 18 mpaka 30, sivyo? Na pale tulipomaliza katika awamu ya kwanza ni kwamba tulikuwa tunaongelea kuhusu elimu na vile ambavyo mitandao ya kijamii imeweza kunufaisha wanawake kupitia, yani katika kumwelimisha na masuala mbalimbali.
Ndio.
Na sasa pengine nataka tuingilie katika hili swala zito ambalo ndio, yani si zito lakini swala muhimu kwa kila mwanamke, hususan katika masuala ya mitandao ya kijamii, swala la mapishi.
Yeah. Ndio.
Pengine nyinyi mna maoni gani kuhusiana na swala hili?
Wanawake wengi sasa hivi asilimia nyingi tunatumia mtandao wa kijamii kama ni iwe Instagram iwe Facebook, kujua upishi fulani ama vyombo vimetoka vya aina gani.
Naam. Mhm. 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 Naam.
Unajua kama utandawazi unavyoenda na sisi tunatandawazika.
Naam.
Kwa hiyo hatupendi pia kufanya kazi sana. Chombo fulani hichi kimetoka kinapika chapati moja kwa moja, naomba ukaninunulie.
Mhm. Okay.
Hivyo
Okay. Hilo ni jambo zuri ama unaliona jambo baya, Najma?
Mimi kwa upande wangu ninavyoona, okay. Kuna ile yani unaelekezwa jinsi ya kupika, lakini hivyo vitu unavyopika hauna vyote.
Naam.
Unaona? Yani kuna vitu vingine havipo.
Mhm. Naam.
Unaona? Lakini wewe unataka kufanya exactly kama kile ulichokiona.
kilichopo.
Lakini sasa vitu vingine huna, ama labda hiyo sehemu ulipo huwezi kuvipata.
Naam.
Unasema potelea mbali, hebu nijaribu bila.
Vile vile.
Unaona, hebu ngoja nijaribu bila.
Yeah.
Hivyo yani unakuta unajaribu bila, sometimes unapata, sometimes unakosea.
Yeah.
Ndio hivyo, si ndio?
Unaona hivyo.
Lakini ndivyo kujua, ndivyo kusoma, sio?
Yeah, sometimes unakosea.
Ndivyo kusoma.
Lakini muda mwingine pia yani unakuta inakuchukulia muda sana.
Sasa mhm.
Unakuchukulia muda. Kwa mfano yani unakuwa huku unaangalia, huku unapika, huku unaangalia, huku unapika.
Unaweza haribu kitu hapo katikati na ule muda unaochukua kwa kupika,
Yeah, unaweza haribu.
Hata bila ya hivyo kuangalia huku kupika.
sio?
Unapika saa nyingine unajua kabisa kuna msichana ajui bana kupika biriani. Kila mtu anajua uji, kila mtu anajua, lakini unatengeneza huku una chat. Mi sidanganyi, imenitokea mara nyingi.
Mhm.
Huku una chat ama huku unaangalia udaku, umbea, kila kitu.
Mhm.
Yani ukija kugundua unashtuliwa na ile harufu.
Mhm.
Umeshaunguza kila kitu. So hayo ni madhara.
Umeshaunguza chakula pale.
Unaharibu chakula, kitu cha muhimu cha unafanya kwa sababu ya mitandao ya kijamii, eh?
Social media. Mhm. Na hapo tukiangalia sasa pengine katika haya masuala hususan ya mitandao ya kijamii na mapishi na ndoa nyingi sana zimeweza kuharibika kwa sababu ya
Mitandao ya
Mitandao ya
mitandao ya kijamii na katika suala la mapishi hususan, kama alivyosema dada yetu kwamba umeona chombo unakitaka cha chapati kinakutengeneza chapati, unatia tu unga.
kijamii. Nakitaka. Baya, wewe chukulia mtoto wa Kiafrika ni tofauti na mtoto wa Kizungu.
Okay, kwanza kabla tujaendelea, tofauti yao iko wapi?
Tofauti yao iko hivi, mtoto wa Kiafrika ukimlea kutokana ile umgombezi, umwambie wewe acha hichi, sijui hivi, atakavyokuwa atakuwa kwanza anakudharau. Ikifika muda wa kumwambia mwanangu fanya hichi au nenda shule fulani ama hivyo, yani anakuambia baba mimi sitaki, nimeshasema naenda shule hii na nitaenda. Lakini wao wanavokuzwa, wanakuzwa yani wanakuwa na sijui niseme ni adabu ama ni je. Lakini tuko hivyo.
Lakini vitoto vingine viko tu smart, naturally smart.
Yaani kwa ufupi unataka kuniambia kwamba mtoto wa Kiafrika Akilelewa vile vile.
Tushazoea kupigwa.
Yaani bila mjeledi huendi.
Yaani kwa hivyo mtoto wa Kiafrika na wa Kizungu wakilelewa the same way hawatatoka njia moja. Wawili wa Kiafrika atatoka na kichwa kigumu.
Okay, kungekuwa kuna uwezekano wa kutoka njia moja kama yule mtoto watu wanaokutana nao wako kama kizungu kama wale.
Hawatatoka njia moja. Wako ehe.
Lakini sasa akitoka nyumbani analelewa kama princess. Akifika shuleni anakutana na wakora.
Akienda
Vipi sasa? Hawezi kuwa sawa.
hawezi kuwa sawa.
Okay, hilo ni swala jipya sana tukiangalia, yani mtoto wa Kiafrika
Lakini pia sio ndo umchape umchape.
Yeah, anakuwa sugu.
Hapana,
yani unamrekebisha vile inavyofaa.
Unamrekebisha.
Lakini sasa pia tukiangalia katika hili swala la kuweza kulea watoto kulingana na mitandao ya kijamii, jamani, tuangalie bwana, mitandao inatengenezwa na jamii tofauti tofauti, inatengenezwa na jamii tofauti tofauti, na watu wana tamaduni tofauti tofauti na njia tofauti tofauti, kama ulivyosema kwamba wengine watafokewa, wengine hawatafokewa, si ndio?
Yaani kweli.
Lakini sasa yani wapo ambao malezi yao ya watoto, kwa mfano kuna wale mamama ambao hawajali.
Yeah.
Mtoto wangu nikimuona ako social media amevaa, yani anakaa mrembo, ndio furaha ya yule mama.
Yeah. Yeah, kweli.
Lakini kuna yule mama akiona mtoto wake amevaa vile vile, kwanza anachapwa.
Atamrekebisha.
Lakini sasa tuangalie huyu mwanamke ambaye hana msimamo.
Mwanamke kama mzazi ama huyo mtoto.
Ehe, kama mzazi kwamba anataka alee mtoto wake katika njia inayofaa. Maanake sasa hii tuambiane ukweli, wanawake wapo wengi ambao wameweza kuzaa watoto nje ya ndoa.
Yaani sana.
Wapo wengi ambao watoto wamewazaa wamefukuzwa nyumbani, hawana watu wa kuwaelekeza jinsi ya kulea mtoto, na watakimbilia wapi?
Ni kweli.
Katika mitandao ya kijamii.
Katika mitandao ya kijamii.
Na hapo hapo katika wanawake ambao wamezaa watoto nje ya ndoa, sasa tuseme yule mtoto. Yaani kuna namna yule mtoto kuna mawili, anaweza kuheshimu au la. Unaweza kumwambia kitu afanye, akatae. Kwa sababu yani yeye amekuona mpaka wewe umemzaa, kwanza wewe umeshakosea. Unaona? Na kumkosoa mzazi, yani ukitoa ile weakness kubwa ya mzazi, inakuwa ni ngumu kukupush wewe kufanya kitu kizuri.
Kweli
Yeah, anakuwa dhaifu.
Kwa sababu ni ukweli,
kweli.
Yeah.
ni ukweli. Wewe mwenyewe umenizaa nje ya ndoa, utanishauri nini?
Utaniambia nini?
Yeah.
Utaniambia nini?
Hasa hasa watoto wa kike.
Kweli lakini. Naam.
Akifika kaumri fulani.
Anakuwa mama bana, huwezi kuniambia kitu chochote. Huwezi kuniambia kitu chochote. Wewe mwenyewe bibi alikufukuza, ulienda zako huko ukachepuka, hivyo yani anakuwa anakudharau.
Hivyo huwezi kumwambia, yani sana sana mzazi labda kakuzaa nje ya ndoa, lakini wewe umefikia umri fulani, tuseme yani kwa kuna kama mwanaume labda kana kusumbua sumbua, kwa sababu mzazi wako tayari kashaona mengi, ndio maana anakukataza, acha
Naam. Kweli.
Yeah.
acha acha, usifanye hivi, sio vizuri binti yangu.
Sana tena. Naam.
Unaambia mama nao umezidi, mbona wewe ulifanya hivi? Unaona?
Naam.
Yeah.
Lakini tukiangalia pia katika swala hilo hilo, yani kwa mfano yule mtoto ndio hivyo, wakati wake alipatiwa simu akiwa na miaka 10, akaingia katika mitandao ya kijamii akiwa na miaka kama 10, 11, akaanza kuona yale mambo yanayotokea. Na tuambiane ukweli, mtoto katika huu umri ndio umri ambao anaweza kufanya mambo mengi, ndio umri anakuwa anataka kujua, je, kitu fulani kikoje, kitu fulani kikoje, si ndio?
Yeah, ni kweli. Kitu fulani kikoje, ndio.
Sasa tupo tunafuatana na mwanamke, sawa? Na huyu mtoto wa kisichana kwanza tunafuatana naye, tumemwona amepatiwa simu kama hapo miaka 10, miaka 15, yeye ashajua zile site ambazo zina mambo machafu, ashazijua zile site ambazo ni za dini, ashazijua, ashajua kublock mama, ashajua kublock baba, ashajua wavulana wako wapi, ashajua wavulana wanapenda nini, ashajua jinsi ya kutaka kugain attention, ataigain vipi akiangalia watu wengine katika mitandao.
Yeah.
Hiyo inategemea na akili ya mtoto.
Kweli?
Akili ya mtoto. Mfano mzuri ni mimi. Kwa sababu mimi nimeanza kutumia simu mdogo, lakini ni akili ya mtoto.
Kweli.
Mtoto wako akiwa akili pia na marafiki zake. Mtoto wako akiwa na marafiki ambao hawana maana, hawana nidhamu, na mwanao atakuwa hivyo hivyo.
Kweli.
Ni kweli.
Lakini mwanao akiwa na marafiki wazuri, watampush kufanya mambo mazuri.
Ni kweli. Kama vile inavyosema katika Kiingereza, show me your friends and I'll tell you who you are.
Ah, yeah.
Yeah.
Ushaona, nionyeshe marafiki zako na mimi nitakwambia wewe ni nani.
Yeah.
Haya, sasa kwa mfano tunamchukulia mtoto, huyu mtoto wa kike ambaye ameharibikiwa, sawa? Hana marafiki wazuri, ambao ni jambo ambalo linatendeka sana katika karne yetu ya sasa.
Katika ya
Na kama vile tulivyosema katika wiki iliyopita, ni kweli inategemea mtoto umemlea vipi, umemlea na principles gani, marafiki zake ni kina nani, tumeweza kusema hivyo, si ndio?
na akili ya. Ndio.
Haya, sasa huyu mtoto akaingia katika huo ulimwengu wa social media na kutaka attention, akafikia sasa umri wa miaka 18 pale. Na Miaka 18 pale akaanza sasa wanajiita Instagram models. Ushaona?
Yeah.
Wengine queen dances.
Aya, amekuwa Instagram model, amekuwa model wa Instagram pale. Mambo yote yeye anayajua katika umri wa miaka 18, akaishia kuwa na mtoto. Yaani akajiingiza katika relationship ya Instagram kama vile tulivyosema ya mtandao wa kijamii.
Yeah, zisokuwa na manufaa.
Ehe, akajiingiza katika relationship na mwanamume ambaye hamjui, akamwacha. Tumefikia hapo.
Yeah.
Akamwacha, amekataa mimba, ambaki peke yake yeye na mtoto.
Wamekataa mimba na wazazi.
Wazazi wanamfukuza, mimi nimekupatia kila kitu, wewe umeamua kwenda kunichafulia mimi jina langu.
Lakini miaka 18 hawezi kukufukuza.
Kwa nini nani alokuambia?
Kuna wazazi wakali
Yeah, lakini mzazi ni mzazi.
Wapo ambao wanawafukuza wazazi, wapo ambao wanawafukuza kweli.
wakali hasa.
Mama yule yuko ambaye atasema yule ni mwanangu, siwezi kufukuza, lakini kina baba
Yeah,
Nenda naye.
wapo ambao watawafukuza.
baba
Exactly.
Baba anakwambia nenda naye.
anakufukuza. Sasa unakuta yule mtoto anaenda kulelewa kwa sababu pale akishatoka ataenda wapi? Baba anakuambia usiende kwa ndugu yangu yoyote.
Anaenda
Mama aslan mama hawezi kukwambia uende kwa ndugu yake kwa sababu anamuogopa baba.
Ni aibu. Alafu pia ni aibu.
sasa, umeachwa wewe peke yako na mtandao na unafaa umlee mtoto.
Na mtoto.
Hichi kitu kinaleta yani wewe kama wewe tuseme yani ndo umeshajifungua una
Aslan atakuwa katika
Naam.
mtoto, yani inaleta stress.
Kweli.
yeah.
Unaweza ukakuta mtu mwingine anaishia kujiua ama anaua mtoto.
Kweli. Kweli.
Ama anatupa.
Anatupa kwa sababu yani anakuta sasa, mbona mimi kila sehemu nimekataliwa? Yani anaona kama dunia ndogo, like yeye hadeserve kuwa na maisha, she doesn't have a life. Anajichukia, anamchukia mtoto, anachukia kila kitu ambacho kimemzingira, yani kila kitu hakitaki, unaona?
Naam.
Sababu yani ukishafukuzwa kwa ndugu zako, babako ameshakufukuza, mwanaume hakutaki, at least unajua mzazi wako akufukuze, yeah, mzazi akufukuze, lakini mwanaume nini?
Akutake mmoja.
Anakutaka. Unajua kuna ile yani jinsi, unajua kuna ile mwanaume anakudanganya and you become a total fool.
Yeah, ni kweli. Lakini hapo mtu atakayemchukia zaidi ni yule mtoto. Kosa akafanya yeye, lakini atamchukia yule mtoto. Ataona huyu ndo amenifanya mimi nikafukuzwa nyumbani, nikaacha masomo yangu, marafiki zangu akanitenga.
Nifukuzwe
Atamchukia yule mtoto. Kinachofuata atamuua yule mtoto au
Wapo ambao watawachukia, wapo ambao wataweza kumpenda, sio?
ama watajiua.
watu ambao watampenda.
Okay.
Yeah, ataona huyo ndo nguvu yake yani.
Sasa okay. Sasa pengine tukirudi katika hii mada, yaani kama vile tulivyosema pale awali ya kwamba huyu mtoto sasa anaweza kuona yale makosa ya mama yake tangu awali, tangu pale alipoanzia ya kwamba mamangu alikuwa hivi, akafanya hivi, akafukuzwa nyumbani, mpaka akafikia hapa ananilea mimi.
Yeah.
Unaona, iko mara mbili, iko kwamba atamkubali, iko kwamba atamkataa mamake.
Yeah. Atamkataa.
Lakini nafikiri ni jambo ambalo
Lakini unajua huyu mtoto, mi nafikiri akimkubali mama yake atakuwa ni great support wa mama yake,
sana.
Sana atafanya wonders.
kwa sababu atajua mamangu amepata shida kwa ajili yangu, amefukuzwa kwa ajili yangu, anapata shida, anatafuta pesa anisomeshe, anatafuta yani, kuna watoto wengine yani wako so open minded kwamba yani hatataka mtu yoyote amwangalie mama yake vibaya, hatataka yani mama yake adharaulike, atafanya juu chini mama yake amuondoe kwenye ile status, ampeleke yani sehemu ambapo kuna mtio.
Na 80% ya watoto kama hao ni wanaume.
Yani huwa wanakuwaga na ile nguvu ya kutaka mama yangu hawezi kudharaulika,
And unfortunately mtoto wa kike ndio yule ambaye ataweza aketi chini amwangalie mama yake kwa dharau, na ambayo inaleta shida kubwa, na kwamba pia mtoto yule wa kike ndio atataka kurudia vile vile ilivyoanza na
anakudharau.
Ilivyoanza.
mama yake pale pale ilipoanza katika mtandao wa kijamii, na ilete shida baadaye. Na ni kweli mtoto anafaa alelewe vizuri na anafaa alelewe katika mazingira yanayofaa, hususan na mambo ya mitandao ya kijamii. Sasa pengine tukiangalia, pengine nyinyi, wewe kama dada yetu Rabia, unaweza sema nini ama nasaha gani kuhusu swala hili la mitandao ya kijamii na mwanamke?
Mi naona kuhusu hii mitandao ya kijamii kwa mwanamke ni vigumu sana. Kwanza hatujaongelea swala la addiction, eh? Yeah. Ni vigumu sana kuacha mtu akishakuwa addicted sana sana, ndo kama tumesema wanawake tuko addicted na umbea. Yaani ni vigumu kuacha. Kwa hiyo imeondoka umbea wa physically kukutana hivi, nimekutana na Neila, nimekutana na Najma,
Kwa pale chini ya mwembe
Yeah, unaenda
tupige
hakuna tena.
kumchamba
ehe. Sasa imeenda kwenye mitandao, kwa hiyo utakuwa pale kila saa. Hata tuachane sijui fame nini nini, yani unafuata umbea. Unaenda kumaliza pesa zako kwa ajili ya nini? Kudownload umbea.
peji ya umbea.
Page ya umbea. Mimi naona tuwekewe limit. Limit. So Instagram tu, yani wale mapioni ya sijui ndo wanaitwa kwa Kiingereza.
Pioneer.
Wa Instagram ama WhatsApp ya waanzilishi.
Walioanzisha, yani waanzilishi wale.
Hivyo watakuwepo hai, watajua wenyewe.
Wapo, wapo.
Wapo. Yani kama suggestion waeke kikomo ile mwanzoni umeingia siku ya kwanza sasa ndo umeload. Unajua kuna ile kama ukilogin sasa hivi ni simu yako unaingia tu ulogin tena, lakini waeke process ukiingia tu, yani ukishajua umeingia na uko online hapa hivi, wakuulize utakuwepo hapa katika masaa mangapi, na wasikuwekee 12 hours zote, wakuwekee 1 to 5 hours.
Okay. Okay.
Utakuwepo hapo kuanzia 1 to 5 hours.
Unaweza
Yeah.
Nachagua.
Ukishachagua hapo sasa, zikifika those hours, either ulikuwa online mia hour yote ama ulikuwa uko online, lakini ikifika ile wakunotify, wakisha kunotify yani wa cancel kabisa, wewe usiingie mpaka kesho yake.
Jambo zuri sana hilo. Dada yetu Najma, dakika moja kwa kifupi tu.
Kwa kifupi mi naona okay, wanaweza wakaweka limit, lakini inaweza ikatokea dharura. Ikatokea dharura. Tuseme yani labda kama tuchukulia mtandao kama wa Messenger hivi. Tuseme umepoteza namba zako zote, afu watu unaowasiliana nao wako Messenger. Una shida nao, unataka kuwasiliana na mtu fulani, namba yake huna, lakini sehemu unaweza kupata ni Messenger. Let's say ule muda ambao umepewa limits umeisha. Unaona?
Okay.
Hapo inakuwa ni ngumu kusolve tatizo lako.
Labda inabidi uende umuulize mtu mwingine aweze kuingililia roho safi.
Chaku.
Ni kweli tunahitaji kuwekewa kikomo katika masuala ya mitandao, maana yapo madhara mengi, iko faida kweli, iko faida hususan ya kibiashara,
Yeah. Lakini madhara yako mengi.
Yani kweli.
lakini pia tuweze kuwa na kikomo sisi kama wanawake, maanake jamii inatutegemea, na kama sisi tutashinda, tumeshinda katika mitandao ya kijamii, hata ikaisongesha mbele ni nani? Tupatane tena wiki ijayo. Mimi naitwa Naila Khamis. Zidi kuangalia vipindi vya New Africa TV Swahili. Kwa heri.
Imeisha.